Ninanyenyekea kwako Mungu wetu, ninanyenyekea kwako Jehova, ninanyenyekea kwako Mungu mwema, ninanyenyekea kwako Jemedari, ninanyenyekea kwako Mungu wetu mwema, ninanyenyekea kwako e Bwana. Ninapofanikiwa Baba, weka roho ya unyenyekevu ndani yangu, weka roho ya unyenyekevu ndani yangu, kisiinuke kiburi. Nakataa kiburi, nakataa kiburi, nakataa majivuno, nayakataa, nayakataa roho ya mafanikio inayoleta kiburi, inaleta kujisahau, inaleta dharau, inaleta hatari mbaya ya Lusifa. Naikataa, naikataa roho mbaya, naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo juu ya kanisa la Tanzania, juu ya kanisa la Tanzania, ninaikataa roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya ya mafanikio inayoinua kiburi, inainua kiburi, roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya kulipa kisasi, roho ya majigambo, ninaipinga kwa jina la Yesu. Ondoka ndani ya kanisa, achilia kanisa, achilia kanisa, achilia kanisa. Roho ya mafanikio, umesababisha watu hawaombi, umezuia watu kukesha, umezuia watu kukesha, umezuia watu kusoma neno. Roho ya mafanikio, watu wako bize, watu wako bize, watu wako bize. Umemaliza wa baba wewe roho ya mafanikio, umemaliza waimbaji, umemaliza wainjilisti, umemaliza wachungaji, umemaliza mitume, umemaliza manabii, umemaliza viongozi. Roho ya mafanikio, umewamaliza watu wazuri, watu waliokuwa wazuri. Wewe ulipoingia, roho ya mafanikio, waliharibiwa, waliharibika, hawaendelei na huduma yao, hawaendelei na huduma yao. Baba, ponya Tanzania, ponya Tanzania Baba, na roho ya mafanikio, roho ya mafanikio, roho ya mafanikio, roho ya mafanikio inayoinuka, inayoinuka, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaibomoa roho ya mafanikio, tunaing'oa, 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 toka haraka, achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji juu ya Watanzania. Watanzania, pokea uponyaji, usijisahau na roho ya mafanikio. Utakapofanikiwa, Biblia inasema usisahau Bwana, yeye ndiye aliyekufanikisha, yeye ndiye aliyekuinua, yeye ndiye aliyefanya hayo. Hakuna nguvu yako hata moja, ni Bwana.
Usijidhanie kuwa umefika. Sasa kuna mtumishi Paulo hapa aliyazungumza haya maneno, lakini wakati napitia Biblia nikawa najifunza kitu, ndio maana nikachukua kichwa cha somo kinachosema usijidhanie kuwa umefika. Katika somo letu hili tutakuwa na utangulizi, lakini tutakuwa na kiini cha somo ambacho tutaenda kuangalia adui katika safari yetu. Adui katika safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno hili kwamba mtu anayeamini amefika huishia pale alipo, kwa sababu akili yake imemtuma kwamba amefika. Lakini kwa yeye ambaye bado anajizania hajafika, yeye bado anahitaji neema ya Mungu, ili neema ya Mungu, neema ya Kristo ije juu yake, iendelee kumfanya kujiona kwamba hajafika, aendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Paulo amezungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 12, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 unaweza ukaona kitu hatutaisoma. Amezungumza mambo mpaka akafika sehemu akazungumza jambo kana kwamba anazungumza kinyume hivi. Anasema hivi, awapo na nguvu ndipo awapo dhaifu, lakini awapo dhaifu ndipo awapo na nguvu. Unaweza ukajiuliza alikuwa anazungumza nini? Akiwa na maana kwamba wakati mwingine yeye hategemei akili yake mwenyewe, anamruhusu Mungu aendelee kutenda kazi ndani ya maisha yake. Maana yake kwamba huyu mtu hariziki kwamba ameshafika, bali bado anaendelea kuwa na hitaji, kuwa anaendelea na hitaji. Tumesema kwamba hitaji ina maana kwamba unahitaji kufanikiwa. Kwa hiyo unapoendelea kuwa na hitaji na Mungu anaendelea kusikia kwamba huyu bado anahitaji ndani yake, anaachilia roho wake na neema yake ili kusaidia kwenda mbele. Lakini mtu anayejiita amefika, ina maana huyo amefika. Tumesema kwamba mafanikio yanakuja na njia moja ya kuridhika. Kwa hiyo mtu huyo anaridhika na kuona kwamba ameshafika na kutegemea akili zake. Mkumbuke tajiri mjinga, yeye aliyesema kwamba nimelima, sasa ninakusanya mazao yangu kwenye ghala hili. Sasa kuna nini tena kingine? Roho yangu kaa utulie, ule, ushibe, unenepe, uwe na furaha. Lakini aliambiwa neno moja kwamba wewe tajiri mpumbavu, leo usiku huu roho yako inachukuliwa. Bwana Yesu. Roho ya kuridhika na kujiona kwamba mimi nimefika, lakini kila inapoitwa leo bado tunamhitaji Yesu ili yeye afanyike kuwa kiongozi katika maisha yetu, vinginevyo hatuwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwandishi wa Zaburi katika ile sura ya 30 amezungumza mambo mengi wakati anasema kwamba ninaomba unipe kadiri ya uwezo, nisije nikala nikashiba nikakusahau Mungu. Ametaja mambo mengi sana kwamba kuna wakati mwingine ukiona kwamba huyu jamaa atakapokuja, bora sasa akupe kwa kadiri. Usiang'ang'anie mengi ambayo umeyahitaji na hayo mengi yakakuzika. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tusijizanie kwamba tumefika. Tunaye adui tusiyemjua, na tusipoangalia tutamuomba kwa nguvu. Kama tunavyomuomba kumuondoa umasikini, tunamuomba mafanikio, na huyo mafanikio ndiye anayekuja kutuzika. Maana anapokuja huwaga anakuja akiwa na kiburi, akiwa na majivuno. Lakini tunapoyasoma kiburi, majivuno viko sehemu gani? Ni matendo ambayo yanamchukiza Mungu. Kwa hiyo ni swala la kuzingatia na kujiuliza, mimi ndiyo nahitaji mafanikio, lakini atakapokuja moyo wangu hautainuka, moyo wako hautainuka, moyo wako hautainuka. Kuna akina dada, akina nani wanaomba nipate mme, akishapata mme hata kanisa na hama. Mnamtembelea anasema nilikuwa na dharura, ameshapata mme. Mnanifuata nimeshapata mme, shida yangu ilikuwa mme. Mnanifuata kwa nini? Shida yake ilikuwa mme. Anajiona amefika. Bwana Yesu asifiwe. Usijizanie kama umefika, yupo adui. Tumtegemee Mungu ayaongoze maisha yetu, tusitegemee akili zetu, tumkabidhi Mungu njia zetu, yeye asimame atuonyeshe, maana yeye ndiye Mungu atufundishaye ili tuweze kupata faida. Jioni ya leo, Mungu wa mbinguni akubariki. Tafakari sana juu ya hili, mafanikio ni adui. Anakujaje kuwa adui kama tulivyojifunza? Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu atujalie neema ya pekee ya kuweza kuyatambua haya. Tunavyokuwa navyo vingi, tuwe kama hatuna, tuwajali wengine, tuwe na moyo wa unyenyekevu, tumtangulize Mungu na kujua kwamba haya yote tulionayo si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali ni Mungu ametupa nguvu kufikia hali ambayo tumefikia. Mungu awabariki. Asante kwa kunisikiliza.
Dhambi ya Lusifa ilikuwa ni kufanikiwa. Kwa jambo hili ni kubwa sana, ni kubwa mno. Mtu yeyote anapofanikiwa, asipotambua mafanikio ni adui, yanaweza yakageuka kuwa adui, basi mtu huyo hawezi kufika mbali. Na kitakachomfanya asifike mbali ni kitu gani? Mafanikio yamemfanya ajisahau.
Kiukweli nimebarikiwa sana na ujumbe huu ambao mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa amezungumza. Ni kweli Mungu amesema naye na yeye amesema na kanisa. Wangapi wamebarikiwa? Usijisahau. Na kusubiri fundi mitambo napoongea haya, wewe ndiye anayekusubiri. Usijisahau. Kufanikiwa ni vizuri sana. Tunahitaji tufanikiwe sana. Na Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe, lakini neno linasema usisahau ni nani aliyekupa hayo mafanikio. Kitendo cha kusahau, tayari adui anapata nafasi ya kukuua, ya kukuharibu. Nimeona waimbaji waliofanikiwa, mafanikio yamewaua. Wachungaji waliofanikiwa, maaskofu, mafanikio yaliwaua. Ongeza sauti. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa uzima, hakuna kama wewe. Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wewe ni mwenye nguvu, nguvu zako ni za ajabu. Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wewe ndiye utuinuae na wewe unashusha. Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa
Sema Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama
imba Baba,
wa mbinguni,
haleluya Baba.